Hivi hawayazingatii makafiri haya maneno ya Qur'ani? Am jaahum, au wameletewa wao mambo ambayo lam yaati abaahum awwalin, ambayo hayayawajia wazee wao wa mwanzo waliopita, kwamba ni mageni kwao, hayajawahi kutokea. Wazee wao hawajawahi kuteremshiwa vitabu kama hivi. Afalam yadabbaru alqaula, hivi hawazingatii haya maneno ya Qur'ani? Am jaahum, au yamewajia wao mambo ambayo lam yati abaahum, ambayo hayakuletewa wazee wao alawwaluna wa mwanzo. Abaahum alawwalina, wazee wa mwanzo hayajaja, kwa maana ndio kwanza mapya yamekuja kwao, ndio maana wanashangaa. Afalam yatadabbaru haulai almushrikuna, hivi hawazingatii hawa makafiri ma anzala Allahu min alqurani, kile alichokiteremsha Allah katika Qurani, liyuminu bihi, ili wakapata kukiamini. Liyuminu bihi, ili wakapata kukiamini. Wayamalu bima fihi, na kuyafanyia kazi yaliyomo ndani ya Qurani. Am jaahum, au wamejiliwa wao maana mambo ambayo lam yaati aslafahum, ambayo hayajawajia wale waliowatangulia min qablihim, kabla yao. Faaradhu anhu, ndiyo ikawa sababu wakapuuzilia mbali, wakadhabu bihi, na wakakadhibisha. Afalam yatadabbaru haulai almushrikuna, hivi hawayazingatii hawa makafiri ma anzala Allahu min alqurani, yale aliyoyateremsha Allah katika Qurani. Liyuminu bihi, wakiyazingatia watapata kuyaamini maneno hayo. Wayamalu bima fihi, na kuyafanyia kazi yaliyomo ndani ya maneno hayo. Am jaahum, au wamejiliwa wao maana mambo ambayo lam yati aslafahum, ambao hayajawajia waliowatangulia wao min qabli, kabla yao. Faaradhu anhu, ndio wakayapuuzilia mbali, wakadhabu bihi, na wakayakadhibisha. Am lam yaarifu rasulahu, au hawamjui huyu mtume wao, hawamjui ukweli wake, hawamjui atokako. Wakati wanamjua vizuri. Maana ingekuwa hawamjui basi wangekuwa na sababu, lakini wanamjua mtume wenyewe ambao wamemfahamu vizuri na wanajua sifa zake, mpaka walimwita Sadiqul Amin. Am lam yaarifu rasulahu, au ndio hawamjui huyu mtume wa Allah aliyemtuma, hawamjui ukweli wake, hawamjui tabia zake. Fahum lahu munkirun, basi wao kwa sababu hiyo ndio wanamkataa, sababu hawamjui. Am lam yaarifu rasulahum, au hawamjui mtume wao aliyetumwa kwao. Fahum, basi wao lahu, kwa mtume huyo, kwa sababu hawamjui ndio munkiruna, wanamkataa. Am innahum lam yaarifu Muhammada sallallahu alayhi wasallam, au wao ni kwamba hawamjui Muhammad, rehema na amani juu yake, alladhi arsalahu Allahu ilaihim, ambaye Allah amemtuma kwao. Fahum munkiruna lahu, wao ndio wakamkataa. Hapana, lakad arafuhu, wanamjua vizuri. Wa arafu sidqahu, na wanajua ukweli wake, wa amanatahu, na uaminifu wake, wanakataa. Am innahum, au wao lam yaarifu Muhammada, hawamjui Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, alladhi arsalahu Allahu, ambaye ametumwa na Allah, ilaihim, kwao. Fahum, basi wao munkiruna lahu, ndio wanamkataa huyo mtume. Lakad arafuhu, si kweli, kwa hakika wanamjua vizuri. Wa arafu sidqahu wa amanatahu, na pia wanajua ukweli wake na uaminifu wake, wanajua, na ndio maana walimuamini kabla hajaanza kuwalingania kwenye yale wanaoyachukia. Walikuwa wanajua na sifa walimpa wao, wakawa wanamwita Sadiqul Amin. Leo mwambishia nini? Am yakuluna bihi jinna, au ndio wanasema ana jini, ana wazimu.
Kwa tabia yake ya kukaa maporini. Maana wengine waliona kipindi kile Mtume sallam karibu na kupata wahi, kupewa utume, alikuwa na tabia ya kwenda katika ghari Hira, anakaa kule mwezi mmoja, miezi miwili, anachukua chakula chake, anafanya ibada kule mpaka akashushiwa na wahi akiwa kule. Siku aliposhushiwa wahi, alipokuja malaika Jibril akamuona, akarudi nyumbani na homa kali ya baridi, atetemeka, anasema dathiruni dathiruni, au zammiluni zammiluni. Wao wakasema alikumbwa na jini. Yule ndo kakumbwa na jini kule kule. Kwa ndio linamletea haya maneno. Kwa hiyo wanasema huyu ni mwendawazimu, au ndio wanasema hivyo kwamba huyu bihi jinna, ni mwendawazimu, ana junun. Bal jaahum bilhaqi, hapana bwana, bali amewajia na haki. Ndio tatizo. Tatizo si jini, bal jaahumul haqu, lakini tatizo ni kwamba amewajia na haki bas. Wa aktharuhum, na watu wengi, lilhaqi karihuna, wanakuwa haki wanaichukia. Sasa ili wakupige vita, basi wakutupie sifa mbaya, mwendawazimu, muongo, mwanga. Kumbe tu umekuja na jambo la haki, wao haki hawaitaki. Sasa katika kuipinga haki, basi watakutupia sifa mbaya, mshairi. Am yakuluna bihi jinnatun, au wanasema Muhammadi ana wazimu. Bal jaahum bilhaqi, lakini si kweli, amewajia na haki. Wa aktharuhum lilhaqi karihuna, na wengi wao haki wanaichukia, ndio maana wanatupa sifa mbaya kwake. Am innahum lam am yakuluna huwa majnun, au wanasema kwamba Muhammad ni mwendawazimu. Lakad kadhabu, wameongopa kwa kusema hivyo. Bal jaahum bilhaqi, lakini amewajia na haki, alladhi la miryata fihi, haki ambayo haina shaka ndani yake, annahu min indillah, ya kwamba inatoka kwa Allah, haina wasiwasi. Lakini wa muudhimuhum karihuna lilhaqi, wengi wao wanaichukia haki, mubghidhuna lahu, wanaikasirikia haki, hasadan min indi anfusihim, kwa husda tuna choyo kilichomo nafsini mwao, wa taassuban lilbatilihim, na kung'ang'ania katika taasubi, kung'ang'ania batili zao, basi hawawezi kuacha. Ana jambo lake alilolikubali hawezi kuliacha. Sasa inabidi hata ukimpa kitu gani hakubali. Bali yakuluna majnun, lakini wanasema mwendawazimu. Lakad kadhabu, wameongopa kusema hivyo. Bal jaahum bilhaqi, bali amewajia na haki, alladhi la miryata fihi, haki ambayo haina shaka ndani yake, annahu min indillah, ya kwamba yatoka kwa Allah, haina wasiwasi. Lakini wa muudhimuhum karihuna lilhaqi, wengi wao wanaichukia haki, mubghidhuna lahu, wanaikasirikia au kumkasirikia huyo mtume, hasadan, wanamchukia kwa husda tu, kwa choyo, min indi anfusihim, zinazotokana na nafsi zao, wa taassuban libatilihim, na kushikilia kung'ang'ania batili zao. Basi walau ittabaa alhaqu ahwaahum, lau haki ingefuata watakavyo wao, maana ndiyo waja leo walivyo, wanataka haki iwafuate vile watakavyo wao, wakati uhalisia ni kwamba wao wanatakiwa waifuate haki itakavyo, sivyo watakavyo wao. Sasa wao kwa sababu inakuja jambo kinyume na watakavyo wao wanapinga. Allah anasema lau ningewakubalia hivyo watakavyo, ikawa haki inakwenda kwa mujibu watakavyo, kwa hawa zao, la fasadati samawati, ingeharibika, ungekuwa na ufisadi mbinguni na ardhini, usingekuwa na salaha. Kwamba haki ingewafuata watakavyo wao, la fasadati samawati wal ardh, basi zingefisidika mbingu na ardhi, ingekuwa ni uharibifu mtupu. Waman fihinna, na walioko kati ya mbingu na ardhi wengeharibika wote, wengefisidika. Bal, lakini haifuati haki wanavyotaka. Atainahum bidhikrihim, La kushangaza, tumewaletea kitu bidhikrihim, kinacholeta heshima zao. Qur'ani ni kitu ambacho kimekuja kuleta heshima zao. Atainahum bidhikrihim, tumewaletea heshima zao, utukufu wao. Fahum an dhikrihim mu'ridun, basi wao kutokana na jambo la heshima zao wenye wao eti wanapuuza. Wameletewa kitu ambacho kinakuja kulinda heshima zao, utukufu wao, basi wanapuuza hilo wao. Walau ittabaa alhaqu ahwaahum, lau haki zingefuata matamanio yao wao wanavyotaka ndio ingekuja ikawakubalia iwe ni hivyo, basi la fasadati samawati wal ardh, zingefisidika mbingu na ardhi, wa man fihinna, na walioko katika mbingu na ardhi. Lakini haikuja hivyo, bal atainahum bidhikrihim, lakini tumewaletea kitu kilichokuwa bidhikrihim, kinachonyanyua heshima yao, kinacholinda heshima zao. Fahum an dhikrihim, basi wenyewe kutokana na heshima zao mu'ridhuna, wanapuuza. Walau ajara Allahu al-umura, lau engeyaendesha Allah mambo, wadabbaraha, na akayaendesha ala wifqi ma tahwahu, kwa mujibu wa vile wanavyopenda wao, anfusu, nafsi zao, la fasadati samawati wal ardu, zingefisidika mbingu na ardhi. Wafasada au wafasuda man fihinna, wengeharibika pia waliopo katika mbingu na ardhi. Kwa nini? Lijahalihim biawakibil umuri, kwa sababu ya kutokujua kwao mwisho wa mambo. We unaweza ukaona kwa mapenzi yako, bwana, hili ndiyo bora, lakini kumbe hujui mwisho wa hilo jambo litapelekea nini. Unaweza ukaliona jambo wewe kwa hawa yako ni zuri, lakini mwisho wake likaleta matokeo mabaya. Lakini Allah ndiyo mwenye kujua, anaeleta jambo ambalo anajua hili lina salahi mwanzo na mwishoni, na anakataza jambo kwa sababu anajua kwamba hili lina fasadi mwanzoni na mwishoni, au pengine lina manufaa hapa mwanzo, lakini mbele madhara ni makubwa sana. Ndiyo maana Allah akawa hafuati matamanio ya watu watakavyo. Watu wanatakiwa walazimishe nafsi zao kuifuata haki, si kuilazimisha haki iwafuate watakavyo wao. Na kwenye haki unapoifuata, unanyanyua, unalinda heshima yako mwenyewe, utukufu wako utasimama kwa kuifuata Qur'ani, kwa kutekeleza matekelezo maamrisho ya Allah na kuepukana na yale makatazo. Walau ajara Allahu al-umura, lau Allah engeyaendesha mambo, wadabbaraha, na akayaendesha ala wifqi ma tahwahu, kwa mujibu wanavyopenda wenyewe, anfusuhum, nafsi zao zitakavyo, engewafuata wao, la fasadati samawati wal ardu, zingeharibika, kungekuwa na ufisadi mbinguni na ardhini. Wafasuda man fihinna, na wengeharibika walioko katika sehemu hizo mbili. Kwa nini? Bijahalihim biawakibil umuri, kwa sababu ya kutokujua kwao mwisho wa mambo inakuwaje. Wabisahihi walfasidi, na wao hawajui lililokuwa sahihi na lipi fasidi, hawajui. Wengetaka mambo wakaona ndiyo sahihi, kumbe ni fasidi. Mina tadbiri, katika uendeshaji hawajui. Bal atainahum, lakini tumewaletea wao bima, kitu ambacho fihi, ndani yake, izzuhum wa sharafuhum, ndiyo kwenye nguvu zao zote ziko humo na utukufu wao wote unapatikana humo. Wa huwa alquran, ambayo ni Quran. Fahuma anhu mu'riduna, la kushangaza wao wanaipuuza hiyo Qurani ambayo ndio inajenga heshima zao. Walau ajra Allahu al-umura wa dabbaraha ala wifqi ma tahawahu anfusuhum, lau Allah engewaendesha mambo kivile wanavyopenda nafsi zao, la fasadati samawati wal ardhu, zingefisidika mbingu na ardhi. Wa fasuda man fihinna, na wengefisidika waliomo kwenye mbingu na ardhi. Lijahalihim biawakibil umuri, Kwa sababu ya kutokujua kwao mwisho wa mambo unakuwaje. Wa bisahihi walfasidi, na hawajui kilichokuwa sahihi na kipi kilichokuwa ni fasidi, si sahihi. Mina tadbiri, katika uendeshaji. Bal atainahum, lakini tumewaletea wao, bima fihi, kitu ambacho ndani yake izzuhum, kuna utukufu wao, kuna nguvu zao, wa sharafuhu, na utukufu wao, wa huwa alqurani, ambayo ni Qurani. Fahum anhu mu'ridhuna, basi wao maskini wanaipuuza Qurani hiyo. Am tasaluhum kharaja, au Muhammad umewawekea malipo hawa kwamba mtu asije kwako kupata habari ya Qurani, asije kusoma kwako, ila kuna malipo, kuna fomu maalum wachukue, alianze kwanza, alipe ndio ashiriki kwe. Kuna hicho kitu umeweka kule katika Sura Nur, sema fahum min magharamin muthqaluna, basi wao kutokana na kugharamia hiyo fomu ndio wanakuwa wanaona gharama kubwa hawana, ndio wanashindwa kuja. Umeweka chaji yoyote? Allah anasema hivi, si kwamba Muhammad sallama ameweka hiyo chaji, hakuna, lakini anakusudia kusema hivi kama kuonyesha ubaya wa hawa watu, kwamba watu wapewa taaluma bure, watu wanafundishwa vitu vya kuwapa utukufu wao bure, tena mwenye kutoa hayo mataaluma anapata shida, anatukanwa, anadharauliwa, anapata shida, hana raha. Wenyewe wenye kufanywa hayo wanapuuza kabisa. Am tasaluhum kharaja, au umewekea malipo. Fa kharaju rabbika, Allah mwenyewe anathibitisha, sema hapana bwana, malipo unayoyapata kwa Mola wako khairu, ni bora, hawana cha kukulipa wewe. Wa huwa khairu raziqina, na yeye Allah ndiyo mzuri mbora wa kuruzuku na wa kutoa riziki na vipato. Am tasaluhum kharaja, au unawaomba malipo. Fa kharaju rabbika, malipo ya Mola wako unayoyapata kwa kuwalingania kwenye dini, khairun, ni bora. Wa huwa, na Allah ndiyo khairu razikina, ndiyo mbora wa kuruzuku, kwa sababu Allah akikupa wala hakusemi wala hakusengenyi, tofauti na mwanadamu. Hal talabta ayuha rasul, je, umewataka ewe mtume ajra, umewataka majira hawa, min haulai, kutokana na hawa, ala majitahum bihi, juu ya haya uliowaletea umewataka ujira wa kulipe. Wadhalika jaaluhum yarfidhuna, na kwa sababu ya ujira huo jaalahum, ndio imewafanya wao yurfidhuna dawa, wanakataa dawa yako. Hadha lam yahduthu minka, hili halijatokea kwako Muhammad kuwataka malipo. Fathawabu rabbika, malipo ulipwayo kwa Mola wako, wa ajruhu, na ujira wake, khairu min thawabi haula, ni bora kuliko malipo ya hawa. Wa ghairuhum, na si wao tu na wengineo. Wa huwa subhanahu khairu raziqina, na yeye aliyetakasika ni mbora wa kuruzuku. Hal talabta ayuha rasul, je, umewaomba umewataka ewe rasulu ajra, umewataka malipo hawa kulipe? Min haula, umetaka malipo kwa hawa, ala ma jiitahum bihi, juu ya kile ulichowaletea. Wadhalika, na malipo hayo, jaalahum, yamewafanya wao yarfidhuna dawa, ndio wakatae dawa kwa sababu maisha magumu. Hadha lam yahduthu minka, hili halijatokea kwako, hujafanya hicho kitu. Fathawabu rabbika, malipo yanayotoka kwa Mola wako kwa kazi yako hiyo, wa ajruhu, na ujira wake, khairun, ni bora, min thawabi haulai, kuliko malipo ya hao. Wakulipa nini hawa? Hata wakulipe basi ya Mola wako ni bora sana. Min thawabi haulai wa ghairihim, kuliko malipo ya hawa na wengineo watakaokuwa. Wa huwa subhanahu khairur razikina, na yeye Allah mtakasifu ni mbora wa kuruzuku. Wa innaka latad'uuhum, na kwa hakika wewe unawaelekeza, ila siratin mustaqim, Unawaelekeza kwenye njia sahihi iliyonyooka, maanake kwenye dini sahihi unawaelekeza sawa sawa, wenyewe tu ndio wana shida. Wa innaka, na hakika wewe Muhammad, latad'uuhum, unawaita unawaelekeza, ila siratin mustaqimin, kwenye njia iliyonyooka, kwa maana kwenye dini iliyokuwa sahihi unawaelekeza, lakini waelekezwa wenyewe ndio shida iko hapa. Wa innaka ayuha rasul, na hakika wewe mtume, latad'u haulai, unawaita hawa, wa ghairahum, na wengineo, ila tariqi mustaqimin, unawaita kwenye njia iliyonyooka, la iwijaja fihi, haina mipindopindo, wa tariqul islam, na unawaita na kuwaelekeza kwenye njia ya Uislamu. Wa innaka ayuha rasul, na hakika wewe mtume, la tad'u haulai, unawaita hawa, wa ghairu, na wengineo, ila tariqi mustaqimin, kwenye njia iliyonyooka, la iwijaja fihi, ambayo haina mipindopindo, haina kasoro kasoro, wa huwa tariqul islam, ambayo ni njia ya Kiislamu, kwa maana dini ya Kiislamu haina mipindopindo, ndio unakowaita.